Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno KHERI ni neno la Kiarabu lenye maana ya kile kinachopendwa na watu wenye akili wanaojitambua, kama vile akili, uadilifu na chochote kile ambacho kina manufaa kwa mwanadamu kinatambulika kuwa ni KHERI. Na KHERI inagawika katika mafungu mawili. Kuna KHERI inayoshikamana na shari wakati huo huo, kwa maana inaweza kuwa KHERI kwa huyu lakini ikawa shari kwa mwingine, kama ilivyo kwenye mali. Mali ni ile ile, inaweza kuwa KHERI kwa huyu lakini ikawa shari kwa mwingine. Kama ilivyo watoto wanaweza kuwa KHERI kwa huyu na watoto wakawa shari kwa mwingine. Na kama ilivyo hadhi na vyeo na vitu vingine vinavyoweza kubadilika kuwa kinaweza kuwa kizuri kwa huyu na kikawa kibaya kwa mwingine. Halafu kuna KHERI katika sheria inayoitwa KHERI mutlaq, kwamba hiyo ni KHERI moja kwa moja, akipata mtu ni KHERI, haina kinyume chake. Na hii ndio ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kutufafanulia tuelewe KHERI hasa ni nini, ndio alioisema kwenye hadithi pale alipotuambia la khaira fi khairin ba'dahu nar, hakuna KHERI katika KHERI ambayo baada ya kusha kuipata mwisho wake ni kuingia motoni. Hiyo haiwezi kuwa KHERI. Wala sharra fi sharrin ba'dahu aljanna, na wala hakuna shari ambayo akiipata mtu mwisho wake ni kwenda peponi. Hiyo haiwezi kuwa shari. Kwa hivyo kipimo cha KHERI ambacho sisi Waislamu tunatakiwa tubebe kwamba hii ni KHERI ni kile ambacho umefanyia tathmini vizuri kabisa na ukaona mwisho wake ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo KHERI ya kuikamata na kushikamana nayo. Na KHERI hiyo ndio aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwenye Suratul Hajj aya ya 77, pale alipotuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Enyi wale ambao mlioamini, anatuambia tunatakiwa turukuu, tusujudu katika sala zetu na tumwabudu Mola wetu, na mwisho kabisa anasema fanyeni KHERI ili mpate kufaulu. KHERI iliyokusudiwa hapa ni KHERI mutlaq, KHERI ya moja kwa moja. Lakini pia anatueleza miongoni mwa sifa za watu wema katika Qur'ani, katika Suratul Mu'minun aya 61 anatueleza sifa za watu wema. Miongoni mwa sifa zao anasema ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, wao walikuwa wakishindana katika kufanya KHERI, na wao katika KHERI siku zote walikuwa wanatangulia, wanakuwa mbele, wanashinda. Anatueleza sifa za mitume anavyowazungumza katika Suratul Anbiya aya 73, anasema wa auhaina ilaihim, na tuliwapa wahai hawa wa kufanya nini? Fi'la alkhairati, kufanya KHERI, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka, Wakanu lana abidin, na wao walikuwa wakituabudia kisawa sawa. Hivyo kufanya KHERI ni sifa za watu wema. Kufanya KHERI ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anatuamrisha sisi popote pale tulipo tuhakikishe tuwe tunafanya KHERI. Na KHERI yenyewe ni ile KHERI ambayo baadaye ni pepo. Hiyo ndo KHERI tunayotakiwa tuifanye, na useme na ujitape kuwa unafanya KHERI. Chochote utakachokiita KHERI na ukakifanya ambacho mwisho wake sio pepo, ujue hiyo sio KHERI. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuwe miongoni mwa waja wake walio wema ambao mara zote wanahakikisha wanafanya KHERI. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul fa idha qara'ta fa idha fasta'idh billahi minash shaitani fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa awhayna ilayhim fi'la al-khairati wa iqami as-salati wa ita'i az-zakah wa kanu lana 'abidin. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia za kufanya KHERI ni nyingi mno. Wametueleza wanazuoni kwamba njia za KHERI kwa kawaida hafunguliwi mtu mmoja njia zote. Hiyo huwa mara chache sana. Isipokuwa inawezekana huyu njia hii ikawa ndo rahisi kwake, kafunguliwa anaiweza sana, lakini hii huku akawa hawezi. Inawezekana ikawa huyu kafunguliwa kwenye ibada za sunna anaweza sana, lakini ikawa kuna jambo jingine la KHERI hilo yeye haliwezi kama anavyoweza hilo. Wachache ndo huweza kufanya yote katika namna ile ile moja, lakini lililo muhimu ni kufanya KHERI. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kujua kwamba mtu hawezi kufanya yote, kwa kupenda kwao KHERI, walikuwa wakimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ayul a'mali afdal, matendo gani ndio yanapendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu, matendo gani ndiyo bora, ili waweze kufanya maamuzi ya lipi ashikamane nalo zaidi kwa namna vile anavyoweza. Kufanya KHERI ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inataka kila mmoja wetu uwe unajipima siku yako inapoanza mpaka inapomalizika, unadhani kwa kiasi gani umefanya KHERI. Usiruhusu inapita tu bila kujiangalia kama KHERI ndiyo nyingi au imekuwa kinyume chake. Na KHERI tunaotakiwa tushikamane nayo ni KHERI isiyokatika na kubadilika, KHERI mutlaq, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaieleza katika Qur'ani pale aliposema, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhirah khairun wa abqa, kwamba nyinyi mnapenda zaidi maisha ya ulimwengu, lakini akhera ndiyo KHERI na ndio yenye kubakia. Imeitwa akhera kwa sababu ndiyo makazi ya mwisho kwa mwanadamu, hawezi kuhamia au kuhama akapata makazi mengine.
Kule kufanya yaliyo sawasawa ya kukupeleka katika pepo ndiyo KHERI na ndio yenye kubakia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza watu wa namna mbili. Lengo sisi tujikague, tuko upande gani? Anasema inna minan nasi mafatiha lilkhairi maghaliqa lisharri. Wapo katika watu ambao wameshika funguo za mambo ya KHERI na wanakufuli za mambo ya shari. Lakini pia anasema wa inna minan nasi mafatiha lisharri, na wapo katika watu popote wanapokwenda wana funguo za shari, maghaliqa lilkhairi, na wanakufuli za mambo ya KHERI. Kisha akasema fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi, uzuri ulioje kwa yule ambaye Mungu kamjaalia ana funguo za KHERI kwenye mikono yake. Wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi, na ubaya ulioje wa yule ambaye funguo za shari ndo ziko kwenye mikono yake. Maana ya hadithi hii ni wewe ujikague nyumbani kwako, kazini kwako, pale unapokuwa na wenzako. Wewe ni part ya solution au ni part ya problem? Muislamu anatakiwa always awe part ya solution. Wewe ndo uwe una funguo za KHERI, una kufuli za mambo ya shari. Unadhani familia yako wanakuona hivyo? Unadhani wafanyakazi wenzako wanakuona hivyo? Au wafanyakazi wenzako ukitokea tu wanajua umebeba funguo za shari, hata kama pahala palitulia patatimka tu hapo paharibike. Au wanafamilia ukitokea tu kwenye kikao wanajua anakuja mwenye funguo za shari. Maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ili tujikague tuko upande gani. Ukiwa uko upande usio wa sawasawa, muda bado unao wa kufanya yaliyo ya KHERI na we kuwa sehemu ya wenye funguo za KHERI. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia kisa cha malaika walivyopata roho ya mmoja katika watu walioishi huko nyuma. Anawaambia masahaba, talaqatil malaikatu ruha rajulin mimman kana qablakum, malaika hawa wamekutana na roho ya yule mtu aliyokuwa kabla yenu huko nyuma. Kafariki bwana yule, roho yake imetoka. Malaika wamekutana na roho hii. Faqalu, malaika wakasema kumwambia yule bwana, aamilta min alkhairi shay'an, wewe kule duniani una KHERI yoyote ulikuwa umefanya? Bwana yule akasema hapana. Malaika wakamwambia tadhakar, kumbuka. Manake yako mambo wao wanayaona, wanataka yeye akumbuke. Bwana yule akasema, mimi nilikuwa nawakopesha watu, wanakuja kwangu wanakopa, pengine biashara au kwa chochote, lakini mimi nakopesha. Kuntu udayinu nasa, mimi nilikuwa nakopesha watu. Faamuru fitiani, na mwisho wakati wa kukusanya madeni yangu nilikuwa nawaamrisha wale watu wangu wanaokusanya, kuwaambia an yundhiru wa yatajawazu anil musir. Hawa wanapokwenda kukusanya, wakimkuta yule ambaye anao uwezo wa kulipa lakini kidogo ana matatizo, anataka muda, wampe muda. Wakimkuta yule ambaye kakopa kwangu lakini hali yake ngumu hawezi, wamsamehe. Wale wanamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu akawaambia wale, fatajawazu anhu, msameheni, yani huyo kafutiwa yale makosa yake. Kwa nini amepata msamaha huu? Kwa sababu ya kufanya KHERI. Wewe jikague. Inawezekana wewe ni tofauti na huyo anayemueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ungependa unayemdai ashindwe ili umdhalilishe. Ungependa yule unayemdai ujue kwamba sasa hawezi kabisa ndo utokee. Ukigundua anaweza kukulipa unamkwepa.
Bwana huyu anaulizwa na malaika, aamilta min alkhairi shay'an, wewe duniani kuna KHERI yoyote uliyofanya? Akasema hapana. Wakamwambia kumbuka. Akasema ninachokumbuka ni hiki, kwamba mimi kuntu uyasiru ala almusiri wa undhiru almusira, mimi ilikuwa ambaye anao uwezo wa kunilipa lakini anataka muda kidogo nampa, yule ambaye hana nilikuwa namsamehe. Akaambiwa hiki ndio kimekufanya uwe katika hali hii ulionayo leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wafa'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni KHERI ili mpate kufaulu. Atuwezeshe tushikamane na hilo na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaodumu katika kufanya KHERI. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبته ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.